Al Kheri Online TV.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam, ndugu mwongoza ratiba, tuna risala kwa shekhe wetu. Kwa hiyo tunaomba kwanza itembee risala, yule binti wa risala achangamke kwa ajili ya kuja kumsomea mgeni wetu rasmi. Inshallah Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismi Salha Rajab, ni mwanafunzi wa Madrasatu Nurul Huda. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea risala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Awali ya yote, tunayo furaha kubwa kuwakaribisha katika hadhara yetu hii. Ndugu mgeni rasmi, Shehe Mkuu wa Wilaya ya Ilala Adam Yusuf Mwinyipingu. Ifuatayo ni historia fupi ya Madrasat Nurul Huda inayoongozwa na Ustaz Mosh Saif Ismail. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii ilianzishwa mwaka 2010 miladia, sawasawa na mwaka 1431 Hijiria. Ndugu mgeni rasmi, uanzishwaji wa madrasa hii ulitokana na muumini anayeitwa Rashid Said Abdallah kuamua kumleta mwalimu Ustaz Mosh Saif Ismail ili awafundishe watoto wake katika nyumba yake. Hatimaye na wazazi wengine walijitokeza kwa kuwaleta watoto wao katika eneo hilo hilo la nyumba yake. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu hiyo ongezeko la watoto likawa kubwa kutoka idadi ya watoto watatu mpaka sasa tuna watoto 150. Ongezeko hili ni kutokana na elimu bora na malezi yanayotolewa kwa watoto wa Madrasati Nurul Huda. Ndugu mgeni rasmi, mnamo mwaka 2016 alijitokeza muumini anayeitwa Ali Yakob Makame na kuamua kujitolea wakfu wa ardhi ili ijengwe madrasa rasmi. Hivyo kikaitishwa kikao cha wazazi na kuanza kufuatilia taratibu za kisheria ili kuepusha matatizo yatakayojitokeza mara kwa mara. Ndugu mgeni rasmi, taratibu za kisheria zilifanyika na za kiserikali na kusajiliwa na Baraza Kuu la BAKWATA Taifa. Ndugu mgeni rasmi, ilipofika tarehe 31 ya mwezi wa 12 2017, Ilifanyika hadhara iliyoongozwa na wewe mwenyewe ili kuanzisha rasmi ujenzi huu. Mpaka leo tarehe 17 ya mwezi wa 12 2022 tunafanya hadhara hii ya kuzindua jengo la kisasa lenye vyumba viwili vya kusomea, nyumba ya mwalimu, ofisi na choo chenye mashimo matano. Pia tuna umeme na kisima chetu wenyewe. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi huu umegharimu shilingi milioni 35,300,800. Ndugu mgeni rasmi, hiyo ndiyo historia fupi ya Madrasati Nurul Huda inayoonekana sasa. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kuna mapungufu makubwa yaliyobakia katika kukamilisha ujenzi huu ambao ni pamoja na milango mitatu ya nyumba ya mwalimu, pia ukuta wa kutenganisha choo cha wavulana na wasichana, feni na madirisha ya aluminium ili kufanyia jengo la kusomea Qur'ani kuwa bora zaidi. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba uwe balozi kutufikishia changamoto hizi insha Allah. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hii ipo kwa ajili ya kuendeleza elimu ya kiroho na ya mazingira kwa vizazi vyetu kutokana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutaka tusome sambamba na kuunga juhudi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam za kutaka tutafute ilmu. Hiyo tunalenga kuwa na elimu mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, ili kufikia malengo haya kwa maslahi ya dini yetu, tunakuomba tena kuwa balozi wetu kwa kuyafikia malengo yetu ya sasa na baadaye. Ndugu mgeni rasmi, pia tunafungua mlango mpana kwa wafadhili wakubwa na wadogo kwa kutoa fedha zao kwa lengo la kuupa maendeleo Uislamu wetu. Sisi ni Madrasati Nurul Huda, tupo tayari kusimamia uadilifu biidhnillah. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku rasmi ya uzinduzi wa jengo hili, hivyo tunakuomba pia utuzindulie namba ya account bank ili iwe ni kichocheo cha kuyafikia malengo yetu tulionayo kwa ajili ya dini yetu tukufu. Amana Bank account number Madrasati Nurul Huda. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa heshima na taadhima tunakuomba mgeni rasmi usimame kwa ajili ya kupokea risala hii.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan jazaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Kulingana na ratiba tutamsimamisha shekhe wa kata, yeye amsimamishe shekhe mwenyewe mgeni rasmi, shekhe mkuu wa wilaya, Shekhe Adam Yusuf Mwinyipingu. Sheikh Samvu, wewe ndio mwenyeji wa kata hii, tunaomba utuinulie shekhe wetu ili na yeye aseme yale ambayo amekuja nayo, na baada ya kuzungumza shekhe wa wilaya atafanya tukio la kwenda kuzindua jengo letu ambalo limetuleta hapa. Shekhe Samvu, simama inshallah ili uweze kutufanikishia jambo hilo. Karibu.
Karibu mzee wangu. Atumia ipi? Zote mbili. Mtoto wa marehemu, mbona unanicheka?
Asante kwa kujikumbusha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa kata ya Kitunda, mjumbe wa baraza la mashekhe kata na nyote mliopo hapa, walimu wakuu wa Madrasat Nurul Huda, walezi wa walimu hao, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwa wakati huu. Huu si ujanja wetu, isipokuwa ni uwezo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, tuwashukuru viongozi wa Madrasat Nurul Huda kwa kuandaa jambo hili adhimu, jambo ambalo linaleta sura na limetafsiri kwa matendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, yajitambue, badilika, acha mazoea. Kwa kweli risala hii iliyosomwa mbele yetu hapa binafsi imenifilisi na nashindwa wapi pa kuanzia ili niseme maneno yangu ambayo nakusudia kuyasema. Na wakati natoka huko niliandaa maneno mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya risala hii basi najikuta kwamba maneno yote niliyotaka kuyasema yamekwisha semwa ndani ya risala. Najua sisi Wazaramo na Wandengereko, na nimwambie hapa Shekhe wa kata katika lile jina langu Kipingu ni watu wa Tanga huko, kina Kipingu Kipingu, lakini sisi tuna Mwinyipingu. Kwa hivyo mimi Mwinyipingu sio Kipingu. Na Mwinyi asili yake nimepata tafsiri ya hilo neno kutoka kwa mjumbe wa baraza la ulama BAKWATA Taifa, Sheikh Hamid Masudi Jongo. Alipata kuniambia siku moja, mahala popote sema tafsiri ya Mwinyi, sio kama inavyosemwa na watu kwamba Mwinyi ni mtu ambaye anaweza akaweka bakora yake pale alafu watu hakuna kupita mpaka amalize kuoga, ana siti yake maalum kwenye basi na hivi na vile. Anasema hiyo sio tafsiri ya Mwinyi, bali tafsiri ya Mwinyi maana yake ni mtu ambaye tabia zake hazijaachana na tabia za Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisikia mtu anaitwa Mwinyi, Mwinyi, basi nyumbani kwake hakosi karabai, hakosi kitanda cha kuoshea, masifuria, majamvi, vitu vyote vya kijamii anavyo. Na linapotokea tatizo katika jamii yake, hivyo vitu hakodishi, watu wanakwenda kuwazima, kwa maana wananufaika jamii na mtu huyo. Huyo ndio Mwinyi. Kwa hivyo kina Mwinyipingu wana maneno mengi ya kusema, lakini hapa nimefilisiwa. Ninachoweza kusema, na naomba nisitumie muda mrefu sana, risala hii imenibainishia, na naomba na nyinyi pia mkubaliane na hilo kwamba tusikubali kufa, tusikubali kufa ila baada ya kuacha athari njema katika hii dunia. Katika jumla ya vitu ambavyo Binafsi nilivisahau na ikawa sivikumbuki kabisa. Kwa muda mrefu nilisahau kwamba eneo hili kuna madrasa inaitwa Nurul Huda, mpaka siku Sheikh Rashid huyu ananipigia simu na kuniambia, unakumbuka uliwahi kuja mahala na wewe ndio umeanzisha harambee ya ujenzi wa hii madrasa, hebu njoo uone. Kumbukumbu ikaja, na kweli siku hiyo nikaja nikakuta jengo tayari lile limeshakuwa na lipo katika hatua za mwisho za kukamilika. Akasema hizi ni sehemu ya fikra zako. Pale pale nikasema alhamdulillah, kwamba inawezekana na mimi nikaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu katika Jamhurul Ilahia, watu walioacha athari njema katika hili eneo, na mimi pia nikawepo. Lakini kama hilo halitoshi, yuko hapa huyu mzee Rashid ambaye yeye ndiyo chanzo cha kumtafuta Maalim Moshi na wenziwe na kuwaambia nisomesheeni wanangu. Lakini baada ya wanawe wakaja na watoto wa wenziwe, ikaonekana eneo hilo ni dogo. Kwa namna nzuri kabisa mzee Ali Yakubu Makame amekata sehemu ya ardhi yake, akaona hii nimpe Allah subhana. Wote hao wametengeneza athari ambazo baada ya kuondoka kwao wataendelea kukumbukwa kwa hilo. Lakini na sisi wengine tukawa tumedandia kwa hapo kwa kuanzisha tu fikra. Binafsi katika hao watu 10 au 20 naomba niwe namba moja, halafu na wengine mfuatie. Na upande wangu mimi sasa, kitu ambacho ninachokwenda kukisema, shilingi 10,000 yangu namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake zimuendee mama yangu na baba yangu. Baba yangu bado yuko hai, lakini mama yangu tumekwisha mzika, na siku ambayo tumemzika inafanana na siku ya jana tarehe 16 ya mwezi wa 12, na familia ilipanga mimi kuwa mmoja katika watu ambao watauchukua mwili ule na kuulaza katika lahdi. Nakumbuka namna alivyolala marehemu mama pale. Hivi tunavyozungumza hana anachotegemea isipokuwa sisi tuliokuwa hai. Kwa hivyo, kwa umuhimu wa jambo hili na athari ilivyokuwa njema, mimi nitamuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala thawabu hizo ziweze kumuendea mama huyo pamoja na baba yangu. Na nyinyi ni waombe wale wote tutakaoshiriki katika hili, basi nuieni hivyo, kwa sababu hatuna cha kuweza kuwalipa wazazi wetu katika hilo. Na wazazi tushirikiane katika hali iliyokuwa nzuri, tutaweza kufikia malengo. Mimi nakumbuka katika jumla ya historia yangu kwa ufupi, sikuwa mtu wa kupenda madarasa. Nilikuwa nagombana na baba yangu kila siku, na kila siku nilikuwa napigwa na baba. Nenda madarasa, mimi siendi, namdanganya naenda, lakini nakula kona. Mpaka alivyoamua baba kunihamisha, kunitoa katika eneo ambalo nimezaliwa, nikapelekwa mbali. Nakumbuka ilikuwa miaka ya 92, na akili zangu timamu na ninajua. Nikahamishwa kutoka Kigamboni sehemu za Kimbiji, nikapelekwa Iringa. Lakini wakati nasafiri kwenda kule, nakumbuka marehemu bibi yangu mzaa baba na bibi yangu mzaa mama walikuja, wakawa wananieleza huko unakokwenda hakuna mjomba wako, hakuna babu yako, hakuna yeyote katika familia. Yeyote anayefanana na baba yako basi ni baba yako, anayefanana na bibi yako ni bibi yako.
Kama vile ambavyo Maalim Moshi na wenziwe wanaishi na watu katika maeneo haya ya Kitunda, na ndio maana leo zinapatikana sifa kama hizi, na kwa kweli ni jambo la kupongezwa. Kwa hivyo ndugu wazazi, nimalizie, tushirikiane na walimu na wazazi. Kile unachokitaka kwa mwanao ndicho kitakachokuwa. Jiwekee malengo, unataka mwanao awe nani? Mimi binafsi nakumbuka baba yangu alipata kuniambia katika kiswa kirefu sana, kuna kitu fulani nilikuwa nataka nang'ang'ania nikifanye, lakini baba akawa ananiambia usifanye kitu hicho kwa sababu wewe ni shekhe. Lakini kipindi hicho nakumbuka nina miaka kati ya 7 au 8. Alikuwa ananiambia wewe ni shekhe, usifanye hilo jambo. Na kwa sababu nilikuwa najua mazingira ya mashekhe kipindi hicho, wakati heshima bado ipo. Tunakumbuka shekhe hata akifika kwenye genge, basi akitaka kitu wale watu wauza magenge wenyewe wanamuongeza. Shekhe anakataa, lakini anapewa, anasema haiwezekani, wewe ni mtu wa kipekee. Na nakumbuka kijijini kwetu alikuwepo huyo mtu, akaenda kununua maandazi, basi atapata maandazi, mikate ya kumimina, vitumbua, kila mtu anatoa viwili viwili. Halafu akiondoka baada ya nusu saa vile vitu vinaisha vyote kwa baraka ya yule shekhe. Kwa hivyo ile hali ikawa ninaipenda na mimi niwe kama vile, japokuwa madrasa sipendi. Kwa hivyo nikiambiwa wewe shekhe natuna kidogo na ninatamani kuwa hivyo, lakini zile njia siwezi kuzipitia kwa sababu nilikuwa naogopa sana kuchapwa. Katika hali ya kawaida, mwalimu wangu kuna siku alipata kuniambia, Adam, wewe sio shekhe, lakini watu wakikuita shekhe itikia. Mpaka juzi shekhe wangu kaniambia hilo neno. Nashukuru Mungu kwa ile dhana ya baba, mpaka leo mimi naitwa shekhe. Hilo alhamdulillah, nimejifunza kitu kwamba kumbe mzazi unachokitaka kwa mwanao kinaweza kuwa kutokana na dhamira na shabaha yako. Man dhahaba bighairi hadafin la yasil, yeyote atakayefanya jambo bila malengo hawezi kufanikiwa. Sasa hata kama hawa watoto hawakuwa mashekhe kihivyo, kwa sababu ukisema nataka mwanangu asome awe shekhe wa wilaya, itategemea wilaya gani? Kwa sababu sasa hivi shekhe wa wilaya ndio mie. Sasa ukisema nataka awe shekhe wa wilaya Ilala, nitakutazama kwa macho manne, mawili mekundu alafu mawili ya kawaida. Inakuwa kuwaje? Wewe sema tu mwanangu awe shekhe basi. Atakuwa shekhe wa msikiti, atakuwa hivi, atakuwa vile, shekhe wa mtaa. Lakini usiseme awe shekhe wa wilaya, pengine huko baadaye, kwa sababu shekhe wa wilaya sasa hivi ni mimi. Lakini ukiweka dhana hiyo na nia, Mwenyezi Mungu atafanikisha. Lakini kama hilo halitoshi, watoto hawa wakilelewa kimaadili, ndio tunaisaidia serikali yetu. Leo serikali inapiga makelele sana katika upande huo. Kuna vitendo viovu vinafanyika katika jamii zetu, matendo ya unyanyasaji wa kijinsia, matendo maovu ya ubakaji na vitu vingine kwa watoto yanatokea, lakini wanayofanya matendo hayo ni watu wana miguu miwili kama wewe, wana mikono miwili kama wewe, yani kila kitu mnafanana. Sasa kwa nini wale wanajikita katika matendo maovu, halafu kuna wengine wanafanyiwa matendo maovu kwa sababu ya udhaifu wao? Ili kuweza kuyakomesha hayo, wazazi tuhakikishe tunawalea watoto wetu kimaadili, na katika jumla ya malezi kimaadili, wazazi katika ndoa hakikisheni mnapunguza masharti kwenye ndoa zenu. Wewe mume punguza masharti kwa mkeo, na mke naye apunguze masharti kwa mumewe. Mking'ang'ania na misimamo yenu, itafikia mahala hizo ndoa zitavunjika, na ndoa zikivunjika, ndiyo tunategemea kupata watoto ambao watakaolelewa na upande mmoja, aidha baba au mama. Na kwa malezi hayo si rahisi mtoto kuweza kutengemaa kisawasawa, na ndiyo tutazalisha panyarodi katika mitaa yetu na watoto wa mitaani. Sasa ili yasipatikane hayo, sisi kama wanandoa tuhakikishe tunapunguza masharti, tunavumiliana katika ndoa zetu. Kukoseana kupo kibinadamu, akikosea mwenzio mwambie kwamba hapa umenikosea, lakini sio tena kakosea wewe baba tena unaona hakuna suluhisho isipokuwa talaka. Wakati unamuacha huyo mke tayari una watoto naye 4 au 5, unafikiri wale watoto wanawapeleka wapi?
Au we mama ukaona suluhisho la kupata amani na utulivu katika moyo wako ni kuomba talaka. Ikishatoka hiyo talaka, watoto hawa wanaenda wapi? Wewe unaweza ukatoka ukachukua vitu vyako ukarudi nyumbani kwenu na ukamwambia mumeo, mimi nilikuja hapa sina mtoto, kwa hivyo naondoka bila ya mtoto. Watoto wale ukawaacha kwa baba yao, kisha wewe ukarudi nyumbani kwenu ukawa na amani ya moyo, unaitafuta poda iko wapi, shedo iko wapi. Halafu yule mume aoe sasa mke mwingine, anamleta pale, anaambia nilelee watoto wangu. Yule mke aliyeletwa anakuona kwenye FB huko unajirusha, unajitupia kwamba sasa uko single na maisha ya single ni mazuri, maisha hayana mawazo. Alafu yeye anakuona ulivyopaka poda na shedo, unafikiri ataweza kuwalea wanao kwa mapenzi kama ulivyokuwa ukilea wewe mwenyewe? Lazima atajiuliza kwamba mama yao hawa watoto anajiposti huko kwenye mitandao ya kijamii, halafu mimi nikawalea wanawe? Haiwezekani. Na yeye atatazama la kwake. Mwisho wa siku watoto hao watakuwa ni machokoraa, watoto hao watakuwa wa mtaani, na ndiyo tunakaribia sasa kuzalisha panyarodi, tukaleta kero kwa serikali, lakini pia na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo wazazi tushirikiane katika kuwalea watoto hawa kimaadili, ili tuweze kupunguza matatizo ambayo sio lazima katika jamii zetu, na jamii iweze kuishi katika amani na utulivu. Mwisho kabisa, yote yaliyosomwa hapa, Qur'ani, hadithi na mambo yote yaliyosomwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijaze neema nchi yetu, atupe mvua zenye baraka, atuletee mvua zenye kheri. Lakini kwa baraka ya dua hizi Mwenyezi Mungu amjaze hekima na busara Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na wote wanaomsaidia. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, awaondoshee kila la shari, awajaze hekima na busara, waweze kusimamia majukumu yao katika misingi aipendayo Allah na kuiridhia. Bila kumsahau kiongozi wetu wa kiroho Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na wote wanaomsaidia. Kwa baraka ya dua hii pia Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Baada ya kuyasema hayo, risala nimeisikia, na sasa kabla sijamaliza niwaombe wale watu 9 kwa ajili ya kuungana katika hili jambo, shilingi 10,000 tu, lakini hii ni ya khiari. Naomba uwe mmoja katika hao washiriki. Halafu ikishakaa hii pesa, maana yake itakayokuja wewe ndiyo chanzo. Maana yake utaendelea kukumbukwa na kuwepo athari yako mpaka Mwenyezi Mungu atakapoimaliza dunia hii. Kwa hivyo nakuombeni usipitwe na fursa hii. Tengeneza athari, acha athari njema ambayo itakuja kulea watoto hawa kimaadili. Qur'ani, kitabu cha Allah, kitasomwa kupitia hiyo shilingi 10,000 yako. Kwa hakika litakuwa ni jambo jema sana. Nani atakuwa wa pili? Wakati wa kwanza ni mimi mwenyewe. Atakayekuwa wa pili ni nani? Shilingi 10,000. Haya, wa pili pale, naomba mtu mmoja akaichukue, au kama atatutumia kwenye nani itatajwa namba hapa. Watatu bila shaka mama huyu. Mwenyezi Mungu akubariki. Iweke kwa sababu na nani ehe. Kama hujaolewa Mwenyezi Mungu akupe mume, na kama umeolewa basi Mungu akuondolee kero za ukewenza. Asiuondoe ukewenza, aondoe kero tu za ukewenza, lakini ukewenza ubaki pale pale. 1, 2, 3. Hebu nihesabie bwana.
Andika jina.
Inshallah. 3, 4, 5, 6, 7.
7. Haya, bado yapo ya 8, hiyo hapo ya 9. 10 iko pale. Tulisema 10, 20, 10. Hawa 10 washatimia. Kuna mwingine anakuja pale shekhe. Ah, kacheka kwanza kwanza, du. Mbona kanichomekea wewe? Kuna wa 11. Naomba tushiriki katika hili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kila aliyetoa kwa nia hii tuliyoikusudia, Mwenyezi Mungu aitengeneze sawa sawa. Namuona kaka anakuja kule.
Kila aliyetoa Mwenyezi Mungu amlipe kwa thawabu tulizozinuia. Lakini pia tuna mambo yetu kadhaa, mambo ya kibiashara, mambo ya kikazi maofisini humo, majukumu yetu ya kila siku. Basi inshallah kwa baraka ya sadaka hii Mwenyezi Mungu tunamuomba aweze kutusimamia vyema katika mambo yetu insha Allah, na nchi yetu izidi amani na utulivu ili tuendelee kuishi katika hilo. Baada ya kuyasema hayo, madarasa hii sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kuizindua ili kusudi tuipe nafasi katika utoaji wa huduma zake za kila siku na kuwalea watoto kimaadili katika misingi ipendayo Allah na kuiridhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe amekwisha zungumza. Tuna safari ya kuelekea hapo nyuma, lakini safari hii inshallah itaongozwa na shekhe mwenyewe na sisi sote inshallah tufike. Kwa wale ambao hatujapaona tukapaone, na shekhe akishazindua ataingia katika ofisi, kuna kitabu pale cha wageni, akaweke kumbukumbu yake vizuri, na baada ya hapo masuala mengine yatafuata ambayo yanafahamika, sio ya kutangaza inshallah. Nitaomba Sheikh Adam nikunyanyue pasina kupoteza muda.
Kama kidogo tupate picha
Tutaanza na ukumbi wetu kisha
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na Sheikh wa wilaya Ilala ambaye tayari ashachukua nafasi rasmi kuweza kukata utepe ambao uko hapo kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa Almadrasa Nurul Huda, na hivyo anakwenda kukata namna ambavyo tunatambua tayari rasmi kwa ajili ya kukata. Lengo kubwa ni ufunguzi Almadrasa
Takbir! Allahu Akbar.
hapa katika kata ya Kitunda.
Takbir! Allahu Akbar.
Namna ambavyo
Unachomoa pini?
rasmi kwa ajili ya kuziwajua uzinduzi ambao uliweka Almadrasa Nurul Huda kufungua madrasa hii rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 12 2022.
naam, chomoa.
Jambo zuri kabisa ambayo ikiendelea ni ufunguzi wa jua hii ambayo
Angalau nafika huko huko kidogo. Angalia na pini.
madrasa hii ya Nurul Huda.
Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madarasa hii na jengo hili la Nurul Huda tumelizindua leo rasmi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuleta mafanikio makubwa katika jengo hili, watoto wetu walelewe vyema.
Amin.
Lakini pia nitoe wito kwa watu wote ambao wanaishi katika wilaya hii ya Ilala, tuige mfano huu wa Madrasat Nurul Huda. Madarasa zetu tuziboreshe, tuzijenge katika mjengo huu ili tuweze kutengeneza mazingira yaliyokuwa mazuri yatakayokuwa ni rafiki kwa watoto wetu waweze kupenda na kutamani vitu kama hivi. Kwa sababu mazingira yakiwa mazuri na watoto pia watapenda, lakini mazingira yakiwa mabaya watoto watachukia Qur'ani yao.
Amin.
Kwa hivyo tutengeneze mazingira mazuri, tuwapongeze Nurul Huda kwa haya mambo walioyafanya.
Amin.
Mwenyezi Mungu atawazidishia kila la kheri inshallah.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nikuombe shekhe, kuna ofisi kwa ajili ya shekhe mwenye peni yetu ya ofisi imeenda wapi? Hii hapa, asante.
Na kama tulivyosema, jengo limekaa sawasawa, jengo liko kiviwango, na tunaziomba madarasa zote ziweze kuiga mfano huu, madarasa zetu ziwe na ofisi, lakini pia tuendelee kushauri mfumo sasa ubadilike. Badala ya watoto kupokelewa kienyeji yenyeji, lazima kuwe kuna mfumo maalum, zitengenezwe fomu ambazo ndani yake zitakuwa zina masharti madogo madogo ya kuweza kumfanya yule mzazi aweze kusimamia wajibu wake, lakini pia masharti hayo yatawabana na nyinyi walimu katika kutekeleza yale majukumu yenu. Mzazi apate anachokitaka kwa mwanawe hapa madrasa, lakini na nyinyi pia mkipate mnachokitaka kutoka kwa wazazi kupitia yale masharti madogo madogo ambayo yatawekwa katika zile fomu. Lakini pia tutaweka utaratibu ambao tayari wilaya hivi sasa wanauandaa, ambao utaweza kuondosha ile sintofahamu kati ya mwalimu na mwalimu. Leo kumekuwa na ongezeko la watoto, mtoto anatoka madarasa moja kwenda nyingine, lakini hakuna utaratibu unaotumika. Mzazi anamchukua tu mwanawe anamhamisha na kumpeleka madarasa nyingine bila ya kuaga kule anakotoka. Tutambue kwamba elimu yetu hii ya dini ina miiko yake. Mtoto akichukiwa na mwalimu wake, basi hata huko anakokwenda hawezi kufanikiwa. Kwa hivyo lazima ridhaa za walimu wawili hawa zipatikane. Kule anakotoka mwalimu amridhie na amuombe dua, na kule anakopokelewa pia amridhie na aombewe dua. Mtoto huyo ndio tutakuwa tunamlea vizuri. Kwa hivyo utaratibu huo madrasa hapa ufanyike ili kusudi kuepusha ile migogoro isiyokuwa ya lazima. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie kila la kheri na atupe taufiki ya kuweza kusimamia majukumu yetu ya kila siku. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan da'imatan min yawma khalaqta ad-dunya ila yawmi at-talaq wasturna bayna yadayhi ya azizu ya khallaq. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana kwetu Wanailala baada ya kuhudhuria uzinduzi wa madrasa hii nzuri na mpya, Madrasa Nurul Huda ambayo iko hapa Kitunda Relini. Hii ni ishara kwamba sasa sisi Wanailala tunasafiri vyema na kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ya jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini pia tutoe wito kwa madarasa nyingine zote katika wilaya yetu ya Ilala ziige mfano huu wa Madrasa Nurul Huda, watafute majengo yaliyokuwa mazuri kama haya, mazingira mazuri ya kusomea kwa watoto, ili iwe ni jambo lenye kuvutia kwao, waweze kuipenda dini yao na kuipenda kuisoma Qur'ani kwa hakika. Lakini pia tuwaase walimu kuweza kujikita katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, kwa sababu hii ni amana wamepewa na wazazi, waweze kuisimamia vyema. Na sisi kama baraza katika eneo letu tumeshatoa fomu katika wilaya yetu ya Ilala kwa walimu wote kwa ujumla wao, ili tuweze kufanya upembuzi yakinifu kumjua ni nani mwalimu na ana kiwango gani. Lakini yule ambaye tutakuwa tumembaini kiwango chake kiko chini na hakiridhishi, basi tutamtafutia namna iliyokuwa bora ya kuweza kumuongezea maarifa hayo, lakini pia aweze kufikia katika kiwango sisi tunachokitaka kwa ajili ya kulinda nidhamu na heshima ya dini katika wilaya yetu. Ama yule ambaye atakayekuwa mkaidi na hataki kufuata utaratibu na mfumo huu ambao utakuwa umewekwa na baraza, basi sisi tutamshauri akajaribu kutafuta kazi nyingine ya kufanya kwa, lakini swala la ualimu kufundisha dini katika wilaya Ilala itabidi astopu hapo. Lakini pia tuwaase walimu wote ambao wanashiriki katika kupiga mziki moto, hilo jambo baraza haliwezi kuridhia. Mheshimiwa Mufti tayari amekwisha toa tamko, Shekhe wa mkoa amekwisha toa tamko, na sisi mashekhe wa wilaya tumeshatoa matamko na tumewaambia mashekhe wa kata pia wazungumze ili kusudi kuweza kutokomeza hili jambo, kwa sababu linaharibu nidhamu ya dini na utu wa Mtanzania unatoweka. Na jambo la kushangaza kwamba zinapigwa nyimbo ambazo hazina tofauti na Bongo Flava na nyimbo nyingine, halafu baada ya hapo anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana wanamchanganya Mtume na mambo mengine. Hilo kwa heshima ya dini hatutokubali, na mwalimu yeyote tutakayekuwa tumembaini lazima tutamchukulia hatua kuhakikisha kwamba tunalinda nidhamu ya dini na heshima ya dini katika wilaya yetu ya Ilala. Mwisho, tuwaombe walimu wa madarasa zote wasimamie majukumu yao katika kuwalea watoto hawa na misingi iliyokuwa mizuri, ili kusudi tupate raia wema, tuweze kuisaidia serikali yetu kwa namna inavyopaza sauti katika uharibikaji wa maadili na tabia katika jamii zetu, ili watoto wetu wawe watoto waliokuwa salama, watoto Ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua heshima za wazazi wao na heshima za watu wengine, ili kusudi tupate kizazi kilichokuwa kizuri kwa mustakabali mzuri kabisa wa nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu, Mwenyezi Mungu atubariki sote wa Tanzania, atuletee mvua yenye baraka na kheri kubwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.